Zitakuwa bayana siri.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baad. Mimi naitwa Said bin Athman Chara, ni shekhe wa wilaya ya Chemba. Tumempokea leo shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma Alhaji Sheikh Mustafa bin Rajab katika kijiji hiki cha Goima na kuelekea naye moja kwa moja mpaka katika hadhara ya Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Hamai. Shekhe wa mkoa kipenzi cha waumini wote wa mkoa huu wa Dodoma na hasa wilaya ya Chemba. Ameacha athari kubwa sana katika safari zake ambayo sisi tunatumia athari zake ambazo ametuachia huku, na athari kubwa ni maneno yake mazuri, maneno matukufu, maneno yenye kupendeza, maneno mazuri katika Uislamu yenye kuwaunganisha Waislamu. Tuna faida kubwa sana, na si mara ya kwanza kupita katika maeneo yetu haya na katika msikiti wetu huu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema na umri mrefu wenye kheri na yeye. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi kwa jina naitwa Salim Mohamed Kidebe.
Salim Mohamed Kidebe, tuambie leo hii tunaona kuna shughuli kubwa kama hii.
Naam.
Nini dhumuni la kufanya hadhara hii?
Dhumuni lake ni kuwaombea
Aliye na viatu vyangu aniletee bana.
watoto na sisi wenyewe
Mwenye viatu vyangu aniletee
tupate amani.
ili.
Tumeona kuna watu wengi hapo, moto mkubwa umefanyika, labda unaweza kuniambia hawa watu ni watu wa eneo moja la Hamai au kuna sehemu tofauti wametoka
Wametoka sehemu mbalimbali, Dodoma, Chemba, Songolo, Dunga, Churuku, Wadelo, kutoka Dar es Salaam, Jangalo, na Jiji.
kama zipi? Tuambie, Shehe wa mkoa Alhaji Mustafa Rajab Shabani amezungumza kwa ufupi sana. Ukiwa kama mwenyeji wa shughuli hii, kipi ambacho umejifunza?
Tumejifunza kwanza amani. Kwa amani, na ndio alichosisitiza zaidi, tupendane, anasema tupendane. Kilichosababisha tukawa wengi kwa ajili ya kupendana.
Unawaambia nini wakazi au waumini wa wilaya hii ya Chembe, lakini hasa katika eneo hili la Hamai?
Nawaambia tupendane na tushirikiane.
Sawa.
Tushirikiane kwa sababu ushirikiano ndio utaleta mambo yote.
Okay, tuambie ushirikiano, hali ya waumini katika eneo hili la Hamai ukoje?
Naam. Tunashirikiana vizuri sana kwenye ibada, katika kupendana, mambo mbalimbali ya kusaidiana.
Nikutakia kila la heri.
Amin.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa ni Abdallah Ismail, ni mkazi wa Hamai. Labda kufuatana na nini tueleze kufuatana na nini?
Umejifunza nini kutokana na saa kutoka kwa viongozi mbalimbali ambazo ndio?
Kufuatana na maulidi hii, mimi nimefurahi sana kufuatana na mashehe walivyoongea kwenye hadhara hii, na nimejifunza mambo mengi sana.
Ukiwa kama ustazi wa eneo hili, tuambie hali ya wanafunzi hususan vijana wa Kiislamu. Tunashuhudia kwamba maadili yamekuwa yameshuka kwa vijana. Tuambie hali ya wanafunzi kujifunza elimu ya dini eneo hili.
Katika hali ya kujifunza upande wa dini, huwa inatoa mtoto au mtoto kwenye hali mbaya, anaenda kwenye maadili mazuri. Kwa mfano hapa kwenye maulidi hii nimeona mwenyewe kwa hakika wamemsifu Mtume na mpaka unafurahi mwenyewe. Naam.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Tunawashukuru sana, karibuni watoto wangu hapa ndo Hamai kwenye hadhara tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunawashukuru sana, poleni kwanza na msafara.
Umejisikiaje baada ya kumuona Shehe wa mkoa wa Dodoma?
Mimi nimeshikia vizuri sana. Kwanza tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe heri, afya heri ya afya yake. Sisi tumejisikia sana wanahamai pamoja wote na Waislamu wote waliokuja huku kwetu kututembelea.
Ndio.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ampe heri nyingi.
Labda kipi ambacho Umejifunza katika ujumbe wa leo kwa viongozi waliotoa hizi nasaha zao?
Kwa kweli mimi nimejifunza mengi mengi kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na jinsi tulivyokusanyika Waislamu wote hapa katika kumsifu yeye. Naomba Mungu atujalie sana.
Sasa Nikutakie kila la heri.
atujalie heri nyingi. Asante.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Hadija Adamu Ibrahim, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Chang'ombe. Ninashukuru sana kumuona Sheikh wa mkoa na viongozi mbalimbali waliotokea hapa leo kwenye hadhara hii. Kwa kweli sisi kama umma wa Kiislamu Hamai tunashukuru sana ugeni huu wa leo. Tunamshukuru Sheikh Kidebe aliyekuja hapa na tunamshukuru sana kutoa taarifa zote kwa wageni wote wamehudhuria hapa. Nashukuru sana mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, amani ipo ya kutosha kwenye kitongoji changu pamoja na kijiji chetu cha Hamai.
Tuambie hali halisi ya mmomonyoko wa maadili. Tumekuwa tukisikia kwamba vijana wengi hususan watoto, wazazi hawataki kuwapeleka watoto kusoma elimu ya dini. Labda katika kitongoji chako hali ikoje katika ufundishaji elimu ya dini?
Mimi nashukuru sana katika uelimishaji wa elimu ya dini, na ninashukuru sana mimi kama kiongozi wa serikali pamoja na wa dini. Kwa kweli kwa hali hii sasa hivi katika hali ya Hamai inaendelea vizuri katika kuwapeleka watoto madrasa, na tunawatokomeza kidogo, tunamalizia, sio kama kawaida tulivyotokea. Hali kama ile tunataka kuitokomeza, imebaki kidogo sana.
Unawaambia nini wazazi ambao hawataki kupeleka watoto wao madrasa na shuleni?
Mimi nashukuru sana katika mimi mwenyekiti wao kitongoji, nashukuru sana kuwahamasisha kuwapeleka watoto madrasa, akina mama na akina baba, ili watoto wetu tutokomeze uronjo pamoja na kupata elimu nzuri itakayoendelea kizazi chetu na kuwarithi.
Umezungumza neno la Kilugha uronjo. Nini maana ya uronjo?
Kuna watoto makatili.
Ah, okay. Asante. Kila la heri.
Nashukuru sana.
Zitakuwa bayana siri.